Chilunda, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh kwema?
Kwema kabisa.
Harakati.
Alhamdulillah zinaenda poa, sijui nyinyi.
Okay, watu walikumisi injury na ndio umerejea kwa mara ya kwanza mara baada ya kuwa na majeraha. Pengine kwako hili unalipokeaje?
Mimi nashukuru nimekuwa nje kwa muda mrefu na namshukuru Mungu pia nimerudi, nimecheza mechi, sababu kila kinachotokea unabidi ushukuru Mungu. Iwe baya liwe zuri, kwa nashukuru na nimerudi, nimetoa, nimeoffer nilichonacho kwa klabu yangu. Nafikiri haukuwa mchezo mbaya kwetu japo hatujapata pointi tatu, lakini tumeonyesha jinsi gani timu yetu ina ukubwa na kama mlivyoona mechi ilikuwa big match, so tunafurahi kwa kiwango tulichokionyesha, bali lake hatujapata pointi tatu.
Ugumu ulikuwa sehemu gani kwa nyinyi kushindwa kupata alama tatu leo?
Kama nilivyokuambia, it's a big match, big team Simba na si big team, so tulikuwa tuna possess, tuna create nafasi but was unlucky, na wao wame create nafasi, was unlucky. Kwa pointi moja sio mbaya katika uwanja wa nyumbani, tunashukuru.
Mchezo wa mwisho na Mbeya City kabla mchezo wa leo mlipoteza na huu umetoa suluhu nafasi yenu kuelekea katika kutafuta nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi mbili zinaonekana wazi kabisa ni za Simba na Yanga. Pengine safari yenu kuelekea michuano kimataifa kwa hali hii unaionaje?
Sina shaka ingawa kuna ugumu, lakini mimi naamini timu yangu, naamini benchi langu la ufundi tutafanikisha, sababu still tuna mechi sita zipo, so mechi sita ni mechi nyingi katika mashindano, katika ligi. Kwa hiyo naamini kwa muda ambao tunao na tuna mechi tatu zimebaki nyumbani, tuna mechi tatu pia za away, so we will fight until the end, lakini naamini tunakaa kwenye position ambayo itatufanyisha tucheze tuwepo kwenye mashindano ya kimataifa inshallah.
Chilunda, labda kuna kitu ambacho pengine watu wengi wanatamani kujifunza labda kutoka kwako.
Yes.
Wewe umekuwa umesafiri, umeenda kucheza nje ya nchi, lakini pia umerejea. Labda changamoto zinakuwa ni nini sana kwa wachezaji ambao hata wakitoka hapa Tanzania wakienda kule waweze kukabiliana nao, waweze kufanya vizuri?
Nafikiri inategemea na sehemu ambayo unayoenda. Inategemea na sehemu unayoenda. Ukienda Europe, it's better unaenda sehemu ambayo kuna mazingira ambayo wewe kwako yatakuwa rafiki. Kwa mfano, kuna lugha, vyakula, mazingira, hali ya hewa namaanisha. Kwa ile pale pia inakuwa inakutoa, inakuwa ugumu, inakuwa na ugumu kidogo, kwa inakulazimu wewe upate muda fulani wa wewe kuzoea vile vitu, kwa mfano kujifunza lugha, kuzoea mazingira, vyakula. Si tumetoka nchi yetu ya jua, unafika nchi za Ulaya, baridi, vyakula, kwa psychologically unakuwa na unakuta watu hawaongei Kiingereza, kitu ambacho kimenitokea wapi nilivyokuwa Spain nafikiri. Hata Morocco pia sio Kiingereza sana, Kifaransa, Kispain, Kiarabu. So yani ni changamoto ni lugha na muda, je, wao watakuvumilia? Na vitu vingine ambavyo nishawahi kuviongea kwenye interview zingine, uhakikishe tu kwamba maslahi yako unapewa na kuwa vizuri, sababu unaweza ukacheza kwa muda ambao utacheza. Kama ilivyonitokea mimi, ikawa hujapata haki yako, so unakuwa una familia nyuma, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kila kitu ukihakikishiwa kila kitu kwa vizuri na ukapewa, basi hamna ugumu wa kucheza nje, na pia ukakopi mazingira, ukavumiliwa kwenye sehemu ya lugha, sababu lazima uongee na mwalimu, wachezaji wenzako, hali ya hewa pia. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ni vikubwa, lakini Watanzania tuna talent na tunaweza.
Pengine nilikuona pale baada ya mchezo ulikuwa kama unaongea na kocha Pablo, pengine mnafahamiana au anafahamu historia yako?
Anafahamu historia yangu na mimi nafahamu historia yake, wote wawili wale, na pia wanaongea lugha ambayo mimi naijua, wanaongea Kispain na mimi naongea Kispain, na yule kocha msaidizi wake pia ni amecheza timu ambayo mimi nilikuwa nacheza Tenerife, so ni kama hivyo tulikuwa tunafahamiana, kwa hivyo tulikuwa tunaongea na yeye ameniambia mimi nakujua toka Spain, so tulikuwa tuna conversation fulani ambayo ni kawaida katika.
Pengine ndoto yako kurudi Spain imefikia hapa au una malengo ya kurudi na Spain?
Mimi bado kijana mdogo, lolote linaweza likatokea na sijalizika. Sijalizika kucheza sijui Azam, kucheza Tanzania. Hapana, ndoto zangu bado ziko pale pale. Naendelea kujifunza lugha nyingi ili nikirudi nisipate shida tena.
Shukrani. Okay, shukrani.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri na Wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.